Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wajasiriamali wanaojishughulisha na utengenezaji wa bidhaa za chakula nchini wameomba wajasiriamali wenzao kusajili bidhaa zao kwa Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar ZFDA ili kuweza kupata fursa ya kupatiwa mafunzo na miongozo ili kuandaa bidhaa bora na salama kwa jamii. Wamesema hayo wakati wakipatiwa mafunzo ya usalama wa chakula katika kuelekea maadhimisho siku ya usalama wa chakula duniani katika ukumbi wa ZFDA Mombasa, Zanzibar. Wamesema kusajili katika taasisi hiyo itawasaidia kupata miongozo mbalimbali na kutambua namna ya kufanya njia salama katika uzalishaji na kuzuia hatari zinazoweza kutokea katika uandaji wa chakula. Pia wamesema mafunzo hayo yatasaidia kuweza kuhakikisha wanaandaa chakula salama kwa watumiaji wa makundi yote.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo jinsi gani ya kuweza kuhifadhi na kulinda bidhaa tunazotumia na kuwapa wananchi kwa ujumla. Nimepata vitu vingi ambavyo ni vipya kwa ajili ya afya ya jamii. Tumeweza kujifunza ni jinsi gani ya kuweza kuhifadhi hivyo vyakula na jinsi gani ya kuweza mpaka tumejifunza process nyingi ambazo mpaka zinamfikia mlaji. Kwa wajasiriamali wenzangu ni kwamba tuweze kuwa tunafika ZFDA kwa ajili ya kupata miongozo jinsi gani ya kuweza kufanya ili tunapoweza kuwapa wananchi chakula tujue kwamba tunawapa chakula cha namna gani.
Miongoni mwa vitu ambavyo kwa nimejifunza leo ni kuhusiana na masuala ya usalama wa chakula, hasa hasa kwa makundi maalum ya watu ambao tunatakiwa tuwazingatie, wakiwemo watoto, wajawazito, wazee na watu ambao wameathiriwa na baadhi ya matatizo. Hawamo katika taasisi kama hii. Hasa ikiwa si memba wa taasisi kama hii, ni ngumu kuweza kupata mialiko kama hii. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwa natoa kwa wao, waweze kuwa memba, waweze kujijoin katika taasisi kama hizi, ili yakija zile fursa za mafunzo waweze kuzipata.
Mafunzo ya leo yani yamenifanya nijue ambayo nilikuwa siyajui. Kama tunapofanya biashara zetu, mambo ya usafi, biashara inatakiwa iwe vipi. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana.
Afisa ukaguzi wa usalama wa chakula kutoka Wakala wa Chakula na Dawa ZFDA, Amina Rashid Hussein, amesema taasisi ina jukumu la kuwapatia mafunzo na miongozo wadau wote wanaojishughulisha na uandaaji wa bidhaa za chakula nchini ili waweze kuandaa chakula katika hali ya usalama na kuzuia hatari za chakula kushambuliwa na vimelea. Pia amesema vyakula visivyo salama vinaweza kusababisha magonjwa mengi na kuchangia afya kuwa mbaya.
Leo tumefanya mafunzo ya wajasiriamali ambao tumewapa elimu kwa jinsi gani wataandaa zile bidhaa zao mpaka zinakuwa mwisho katika kuuza. Kwa hiyo tumewashauri kwamba watumie wanapochagua malighafi ziwe malighafi safi za salama, hazijaharibiwa na wadudu hata kidogo. Alafu pia tumewashauri katika vifungashio vyao viwe vizuri, vyenye maelezo ya kutosha, visafi. Alafu pia katika usafi tumewafahamisha mambo mengi, kunawa mikono, kufunika bidhaa zao baada ya nini, kusafisha maeneo yao ya maandalizi ya chakula na kadhalika. Kwa hiyo tunatumai baada ya sasa watakapotoka katika mafunzo haya, basi bidhaa zao zitakuwa katika ubora na salama. Athari mbalimbali zinatokea ikiwa wataepuka haya masharti ambayo au mafunzo haya ambayo tumewapa, ikiwemo bidhaa zao kwanza zitaharibika soko, kwa sababu ikiwa mimi nitanunua achari au unga wa ulezi, alafu nimechukua nimenunua, naenda nyumbani, unatoka mafunza ushafanya kuvu, basi pale tayari yeye soko lake la kibiashara limeshafanyaje, limeshaharibika. Madhara mengine ikiwemo ya kimwili, ikiwemo maradhi mbalimbali kama ukuaji duni, kansa, maradhi ya tumbo na kadhalika.
Naye Edu Mohamed Naimu amesema jamii imekuwa haitambui utaratibu wa kuandaa chakula katika mazingira salama, hivyo mafunzo hayo yatawasaidia kubadili tabia na kuandaa chakula katika hali ya usalama.
Tuna jukumu la kuwapa mafunzo ama elimu juu ya usalama wa chakula wadau wetu ambao tunashughulika nao. Miongoni mwa shughuli ambazo tunaenda nazo katika wiki hii ya usalama wa chakula Ni kutoa uelewa kwa jamii jinsi gani wanaweza wakaandaa vyakula vyao au wakatayarisha chakula katika hali ya usalama. Moja ya activity tulioifanya ni kuwapa mafunzo wajasiriamali ambao kwa kiasi fulani imefikia hatua nzuri, wamepata uelewa jinsi gani ya kuandaa vyakula vyao, jinsi gani ya kuhifadhi, jinsi gani ya kuviweka katika mazingira ambayo hawataweza kuleta athari kwa mtumiaji. Kikubwa zaidi njia ambazo zinapelekea uchafuzi wa chakula, kwa sababu tunaandaa katika mazingira tofauti, lakini kuna ruti ambazo zinapelekea chakula kikachafuka kama vile wadudu, hewa, mali ghafi, wafanyakazi wenyewe wanaotayarisha kile chakula, maji. Kwa kiasi fulani tumewaelewesha vipi wanaweza wakaepukana na hizo njia zinaweza kuchafua chakula.
Siku ya usalama wa chakula duniani huadhimishwa kila ifikapo 7 Juni na inatarajiwa kufanyika katika kijiji cha Matemwe, mkoa wa Kaskazini A Unguja, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni chakula salama kwa afya bora. Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.